Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa kwa nini asiwe MVP?
Kuna mmoja kati ya wachambuzi fulani alisemaga Simba akisharudi kwenye ligi kuna vitu vingi vya ajabu ajabu utaviona.
Tena wameandaa mashabiki wa Simba hadi kapu. Si kibango, si kapu lile la sanduku la malalamiko. Kuna siku Ahmed Ally, unajua Ahmed Ally anaongeaga afu watu wanamchukulia poa sana. Lakini mwanangu angekuwa anazingatia zile kauli za Ahmed Ally, wala saizi hayo yote asingetukuta. Kama angekuwa anazingatia. Ahmed Ally alishasema tutawafanya vibaya mno watu kwenye hii ligi. Tutawafanya vibaya mno.
Kila mmoja atalalamika kwa sehemu yake.
Yaani kila tundu litatoa si sauti ya malalamiko, si kila mmoja atalalamika kivyake. Watu hawamzingatii, lakini yule jamaa haya mambo ashayaona. Sana naona mipango inavyopangwa. Yes, mtu wa ndani anaona. Kwa alivyosema watu watalalamika, sio uongo. Anajua kwamba kuna kipi kinachoendelea.
Hapo nakuelewa
Unanielewa? Kwa hiyo sasa kuna mambo mengi yataendelea. Yaani hizi mechi zilizobaki kuna vituko vingi. Lakini cha msingi uzingatie nilichokwambia, MVP ni nani?
ni huwa.
Jean Charles Ahoua. MVP na top score Jean Charles Ahoua.
Sawa. Dhahiri Simba imeonekana haina kikosi kipana. Jana tumeona kocha kabadilisha kidogo wachezaji, ameweka huyu huyu na huyu mwisho.
Yaani kwanza sikia. Sio kikosi kipana, hata chembamba hatuna. Aendelea.
Hamna kikosi kipana. Sawa. Jana kaanza wameanza kina Barua kina nani? Matokeo ndo kama hivyo. Vipi ni dhahiri kabisa nyie kikosi chenu ni kidogo sana, si ndio?
Yaani sisi hatuna kikosi kipana wala chembamba, tuna kikosi cha Simba. Iko hivi, kile kikosi cha jana nadhani first 11 aliyekosekana alikuwa ni Ahoua peke yake. Lakini wote walicheza.
Wote walicheza. Na kimeshinda 2-1 kwa Mbinde.
So kimeshinda, refa ndo ameshinda 2-1.
Kefa na Mashujaa 2-1 Kefa.
Kefa kacheza vizuri kuliko wachezaji. Sasa waje Simba Kefa Kayombo kacheza vizuri na ule kibendera wake kuliko wachezaji wa Simba.
Na yule mdada yule.
Yule sio anaitwa Neema nani?
Ila kweli kwa sababu kuna wakati walikuwa wanazungumza wachezaji kwa wachezaji, Kapombe na mchezaji mwenzake mwanadada yule kule pembeni kulikuwa wanazungumza. Kwa hiyo tafsiri yake walikuwa wote mchezoni.
Wote walikuwa mchezoni pale wanajadili.
Walikuwa wanajadiliana tunafanyaje?
Jiangushe, yani pale kauli kwa moja. Kapombe. Aliweka hivi mkono. Kapombe. Kapombe jiangushe. Mimi nafunika penati. Kapombe akakauka.
Sasa MCHOME. Wewe si kama shabiki wa Simba umefurahie kwa sababu tayari timu yako inabebwa.
Sasa kwani mimi nimehuzunika?
Unafurahia na wewe kumbe.
Fresh sema kuna kuhuzunika na kuumia. Mimi nimeumia kwa sababu sisi tunahitajika tuandae timu. Lazima tuone au labda viongozi wanajua tayari pashavuja ni wapi. Lakini mimi ninavyoona kama tutaendelea kupepeana hivi, kunawezekana msimu ujao tukafanya mabadiliko madogo sana ya kikosi. Kwa sababu timu tayari inacheza fainali ya shirikisho, timu ndio hivyo inagombania ubingwa wa ligi, inagombania ubingwa wa CRDB Confederation Cup. Kwa unakuja kugundua kwamba tayari watu wanaamini timu ipo. Lakini mimi naamini kabisa ile timu kama ingekuwa hani bin haki, haki bin haki. Brother, size Simba iko nafasi ya 5 ya 6.
Kwa hivyo wewe una mtani wako unamshauri vipi? Aingize timu uwanjani ama
Yanga kabla hajakutana na Simba, Yanga ashakuwa bingwa.
ndio sasa hapo unamshauri aingize timu uwanjani?
Tena nikuibie siri, Yanga akishinda kabla ya dabi akawa bingwa, dabi ipo.
Habibo. Tokea tu ametangaza ubingwa.
Yanga akitangaza ubingwa kabla ya dabi, dabi ipo. Afu niulize wanacheza wakina nani?
Anacheza kana.
Yanga Princess au Yanga Youth?
Yanga vijana au Yanga ile wanawake?
Kanuni zinawaruhusu. Inawezekana wanawake kawabana, lakini hii Young Youth inawaruhusu kuchukua wachezaji kule kuleta timu kubwa, sinaruhusiwa. Watacheza wale.
Pale na Simba. Na unashangaa na furukuta na vibaya vibaya vibaya.
Sasa kanuni watacheza wakina Anguka, kina Swin Juma Nanguka, wala kina nani wataitwa waje pale wacheze.
Na unashangaa huko nako wana haso kushinda.
Uhakika Yanga dabi ipo, lakini watacheza wale vijana endapo kama Yanga atatangaza ubingwa. Kwa sababu hichi kinachoendelea Yanga sana kiona. Na mimi niwaambie tu kabisa, wallahi Yanga ni miongoni mwa timu bora Afrika. Ukitaja timu 4 bora Afrika usikuiacha Yanga. Utaanza Ahali, utakuja Mamelodi, sio? Utakuja Yanga, utakuja Berkane. Miongoni mwa vilabu bora duniani kwa sasa. Nani miongoni mwa vilabu bora Afrika? Yanga yumo.
Namba 3. So rank performance ni vilabu bora ambavyo vinacheza mpira unaoonekana. Ahali, Mamelodi, Yanga na Berkane.
Lakini mbona naona kama vile baadhi ya wadau wa soka ambao wanatuongoza baadhi yao, lakini kama vile wana ushabiki fulani. Kuna matokeo mawili natazama, narudi nyuma. Tukio la kwanza la Kayoko. Kayoko ni maana ni kosa kubwa sana ambalo lilifanya mpaka ikatokea tukamuona kuchezesha. Hivi karibuni tumeona akichezesha baadhi ya mechi. Umeona? Marefa mara nyingi anakosea, lakini si yuko na adhabu kama ya Kayoko.
Kayoko kilichomkosti katika makosa yake Yanga alishinda. Yaani miongoni mwa makosa ya Kayoko ni kuifanya Yanga ishinde. Si ndio? Yaani yeye alitakiwa kipindi yuko uwanjani Yanga asishinde. Sio, unanielewa? Kwa sababu wale wakina Kefa Kayombo wale makosa sasa wanayarudia mara kwa mara. Na mbona mechi wanapewa? Kwa kosa la Kayoko Yanga kushinda kubwa.
Kosa lake kubwa hapo.
Lakini Kayoko kama angechezesha vibaya kiasi gani Yanga akafungwa, Kayoko kila mechi angekuwa anapewa.
Anapewa. Na saizi tutaraji kumuona Arajiga
Arajiga unamuona kwenye mechi za Simba. Arajiga yule afuati maelekezo. Maelekezo pale hayaendi, yeye ni mtafsiri sheria.
saizi itakuwa ngumu kupangiwa mechi.
Sasa itakuwa ngumu, atakuwa hapangiwi kwa sababu Arajiga usikumpangia mechi ya Mashujaa labda ya JKT, ni kumkosea heshima.
Kwa pangiwi.
Arajiga inabidi apewe mechi za vigogo.
Haya, nataka nirudi tena sasa tukio lingine niliona. Kuna siku engineer alikuwa yuko na Soa uwanjani. Soa akasema mimi engineer baba yangu na ni Yanga kama nyumbani naweza siku yote naweza nikaenda. Ya vizuri. Baada ya siku moja mbele au mbili ikaja barua kwamba tumewaonya viongozi wa Yanga kutokuingia uwanjani na kuzungumza wachezaji. Tafsiri yake kama vile kuna kausimba fulani ambako kapo kanawazunguka baadhi ya wadau wa soka kama tuongozi.
Kaka, Yanga washasema hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna?
Maana
Ina maana hadi wanasema hawana imani, ina maana bodi ya ligi kuna baadhi ya maamuzi ya kiupendeleo wanaamua. Actually nadhani wao kwa upande wao waliona ni kosa na mimi siwezi kuwapinga. Sawa, waliamua kama viongozi na inabidi tuheshimu maamuzi yao, ni kosa. Labda hairuhusiwi kisheria kiongozi wa timu hii kuongea na mchezaji yule, labda hairuhusiwi kwa sababu yule mchezaji ana mkataba na timu nyingine. Lakini Soa nyumbani kwao ni wapi?
Yanga. Baba yake ni nani?
Engineer kubali, kataa, ndo ashasema. Na dirisha kubwa acheza zake Yanga.
Na ulisema kwamba
Soa lazima aende pale akafunge, akalete kombe la Afrika Tanzania.
hawezi kubaki tena Singida.
Baba wewe kwenu kuzuri kutamu ukapange utafuta nini? Kwenu unapewa uhuru bana, sikiliza, ukipata mchumba mlete, hela zipo, gari zipo, ukapange utafuta nini? Uko huru. Pale ni kwao Yanga.
Sawa, mechi Mchome, una mechi na JKT Tanzania. Mechi ambayo mara mwisho na nyinyi hivi vimepata penalty kama nakumbuka. Na penalty yenyewe alitoa nani? Alitoa Kefa Kayombo. Mechi kama nakumbuka, JKT Tanzania na Simba pale KMC wakiwa ugenini JKT Tanzania. Mechi ilikuwa ni kwa penalty 1-0 na goli hilo, penalty hiyo aliyotoa nani? Kefa Kayombo. Bado tena nataka kuongea mechi ijayo pia JKT Tanzania Simba wapo ugenini. Kule Meja.
CEO wa JKT ni nani?
CEO wa JKT ni Jemedari Saidi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.